Katika hali isiyokuwa ya kawaida kimetokea kitu cha kusikitisha na kushangaza kidogo, kwani kumekuwa na mtafaruku juu ya mtoto ambaye ameachwa na marehemu ambaye amefariki siku chache zilizopita, ambaye pia ni mchekeshaji. Inasemekana kwamba yule dada alizaa na msanii wa WCB Mbosso, lakini vile vile wanafamilia wengi sana wamepinga hilo na wamekataa kata kata na kumwambia Mbosso asitafute kiki. Lakini vile vile msemaji mkuu wa familia amesema kwamba kweli Martha alizaa na Mbosso. Msoma wasifu wa marehemu amesema Martha hakuwahi kuzaa. Sasa hizo ni taarifa ambazo yeye amekabidhiwa ili azisome tu, lakini msemaji wa familia amekiri kwamba kweli Martha alikuwa na mtoto wa Mbosso. Sasa hebu tuwasikilize wenyewe kwanza.
Hapana. Unajua huwezi kuficha mtoto eh? Na kwamba mimba huwa haiendi nyuma inarudi. Yaani mimba urudi nyuma inaenda mbele. Kwa hiyo Martha ni mtu mmoja ambaye tu kwenye familia hatua kwa hatua. Martha hajawahi kubeba mimba. Martha hana mtoto.
Na yule mtoto aliyekuwa inafahamika kwamba alikuwa anakaa naye lakini baadaye akaenda nyumbani kwa mama yake, ikoje?
Martha hajawahi na mtoto aliyekaa naye anaitwa Victor. Na anahisi kwamba kaanza kuishi naye hata mwaka ana. Huyo mtu anayemsema ni mtoto wa mdogo wangu mimi. Yaani nikitoka mimi kuna mwingine ananifuata afu ndo anakuja yeye Martha.
Hata kwa nini yule mtoto asikae na mama yake?
Basi huyo ni dada yake na Martha amekataa na amekanusha kata kata, lakini pia kuna dada yake mwingine naye pia alikanusha taarifa hizi kwamba Martha alikuwa ana mtoto. Lakini hebu kwanza tumsikilize sasa msemaji wa familia, yeye anazungumza kitu gani?
Mahusiano hakuwa na mume, lakini ameacha mtoto mmoja ambaye anaishi na dada yake marehemu huko Tabora, na mtoto huyo pia majaliwa atafika leo jioni kutoka Tabora. Kwa hiyo kwa vyovyote tuombe mapenzi ya Mungu atawahi mazishi. Kwa taarifa ambazo, kwa sababu Martha pia alikuwa na mahusiano na amezaa na mtu anaitwa Mbosso. Kwa hiyo hizo ndio taarifa tulizonazo, na mchungaji wake Martha alifika leo ambako Martha alikuwa anaabudu mpaka mauti inamkuta, na aliuliza kuhusu mtoto wa Martha. Mama mzazi wa Martha alimfahamisha hivyo kwamba mtoto wa Martha anaishi Tabora. Na
Basi huyo pia ni msemaji wa familia ambaye amekiri kabisa kwamba Martha ameacha mtoto na mama amemthibitishia mchungaji wa Martha. Lakini hebu tumsikilize huyu aliyekuwa anatoa wasifu wa marehemu pia.
Lakini ghafla usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu, hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea umauti wake. Marehemu Martha Mikaeli Shilole alifariki tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 majira ya alfajiri akiwa na umri wa miaka 22. Marehemu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6 mpaka umauti unamfika hakubahatika kupata mtoto. Hivyo marehemu ameacha mama, baba.
Basi huyo pia ni mchungaji ambaye alikuwa akiendesha ibada na akatoa wasifu wa marehemu kwa namna hiyo hapo. Lakini yote kwa yote tumsikilize Mbosso mwenyewe pia alizungumza kidogo, alichangia na yeye.
Zinafahamiana, wananifahamu mimi na mimi nawafahamu wao, na wanafahamu kama mimi ni baba wa mtoto. Sema kwenye hadhira hatukuwa tunataka kuliweka hilo kwa sababu yeye kwanza alikuwa hapendi hicho kitu, alikuwa hataki. Alikadhalika, japokuwa mimi nilikuwa namwambia mara kwa mara, unajua hii itakuja kuwa mbaya sana kesho na kesho kutwa. Atavona mimi nipo karibu na watoto wengine, yeye atakuja kujisikia vibaya na labda pengine babangu alikuwa anipendi. Akamwambia hapana, yeye anajua kama unampenda, ila tatizo sitaki tu watu wafahamu hilo swala. Haiwezagi kwa hivyo eti siku ya kutokea msiba.
Basi Mbosso pia amezungumza ya kuzungumza kuhusiana na maisha yake aliyokuwa anaishi na huyu mwanadada Martha, japokuwa walishatengana kutokana na familia kumkataa sana Mbosso, na inaelekea pengine huenda ikawa ndio chanzo cha wao kukataa kwamba Martha ana mtoto wa Mbosso. Lakini yote kwa yote ukweli utakuja kufahamika tu. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification.